Kuna msemo wazungu husema ya kwamba once bitten twice shy.
Kubwa, shepu la uhakika, lakini pia matokeo ya uhakika. Jamani, ukitumia hii wewe jua kabisa lazima upate matokeo. Hii bwana, kazi yake kubwa ni kuongeza makalio, hipsi, mapaja, mguu wa bia, kuchonga sana kiuno. Kwa hiyo ukitumia hii jamani, kiuno kinajichonga kinakuwa kidogo, lakini pia chini shepu inaongezeka. Kwa wale ambao mmetumia dawa nyingi za shepu hauoni matokeo, ni kwa sababu unakuwa na hormone imbalance. Ukiwa na hormone imbalance jamani, ukitumia dawa yoyote ile hauwezi ukapata matokeo mazuri. Lakini uzuri wa hizi 8 Miracle Days Pills, uzuri wa hizi dawa zetu za shepu ni kwamba zenyewe ni 2 in 1. Yaani kwanza kabisa zinatibu tatizo la hormone imbalance, kwa hormone zako zinakuwa balanced, alafu sasa ukitumia hii dawa kwa hiyo ni lazima upate matokeo, kwa sababu tayari homoni zako zimekaa vizuri. Kwa wewe jamani ambao umehangaika kutafuta dawa za shepu muda mrefu, unatumia hauponi, unasema hizi dawa ni za nini? Hapana, ni kwa sababu una tatizo la hormone imbalance. Kwa
So ladies and gentlemen, I need to ask you a certain question before we start. Ushawaisikia wewe muuza duka yeyote yule ambaye yasifia vitu vyake kwa ubaya? Yani mtu ambaye anauza product zake zozote zile ambazo anaziuza, either iwe ni dukani ama ni kwa online ama ni kwa mahali popote pale sokoni, ambaye anauza anakuambia kwamba hizi tomato zangu mimi ni mbaya, hizi tomato zangu mimi ziko na sumu, kwa hivyo ukinunua hizi tomato zangu zitakudhuru, lakini naziuza. Ni nani ambaye anafanya hivyo? Ama mtu ambaye anasema viazi vyangu mimi ni vibovu, viazi vyangu mimi vina sumu, lakini naviuza. Hakuna mtu ambaye anasema hivyo. Mtu mmoja peke yake ambaye nimeona, ama bidhaa moja peke yake ambayo tunahakikisha ya kwamba wengi wamekashifiwa ama wameambiwa tahadhari, tayari wametahadhariwa ya kwamba hii no product ina sumu, so ukishaichukua ukitaka kuitumia itumie at your own risk. Ni sigara peke yake. Sigara peke yake ndio umeambiwa kwamba ukivuta hino sigara itakudhuru afya yako, lakini watu bado hivyo hivyo wananunua hizo sigara na wanazitumia. Sasa bwana, tumeambiwa kwamba shepu kubwa litaongezeka ukitumia hizi dawa na ama kuona kuongezeka kwa makalio yako, yani matako that is, na hips nazo pia zitapanuka, mapaja yatakuwa makubwa na mguu wako pia nao utakuwa mnono ama utakuwa mkubwa, na kuchongeka kiuno chako, shape yako nao pia itachongeka, ili iwe na tofauti kati ya mwili wa juu na mwili wa chini, iwe na tofauti fulani vile ambavyo yani watu yeah, of course natumia hino picha na nitaziba sura na kuitumia hii kwa sababu ya kwamba yeye mwenyewe muhusika ndo ametuonyesha, ama yeye muuzaji ndo ametuonyesha yeye kama example ya kwamba yeye anafanya hivyo, na hivyo basi amechongeka baada ya kwamba ametumia hizi product ambazo yaziuza, ambazo yasema ukishazitumia baada ya siku 7, siku ya 8 utakuwa tayari umechongeka, na endapo utakuwa matiti yako yamelala, basi ukitumia certain product pia ambazo yeye yaziuza na kuzisifia kwa mitandao na kwa kila mtu na kuzitangaza kwa kila mtu hadharani na kupeana deals kwa matiktokers ambao ni maarufu ili waweze kumtangazia hizi product. Amesema baada ya siku 7 kuna hizo dawa ambazo ukiapply kwa matiti yako hata kama amelala yataweza kusimama, hata kama unanyonyesha by that time na matiti yako amelala yataweza kusimama na chuchu zake zionekane kama zimenyoka, yani as if yani wewe bado ni mtoto mdogo ama wewe bado haujakuwa vile sana. Na yeye mwenyewe ameonyesha mfano kupitia mwili wake yeye mwenyewe. Hatujui kama yeye ametumia hizo product kweli ama ni natural yake, lakini amekuja ametudanganya. So you can just imagine ya kwamba kuna dawa ambazo unaambiwa utumie for 7 days only, na 8th day yake ikishafika utakuwa umepoa ama utakuwa zimekugeuza mwili wako. Na bana, acha nikwambia kwamba siku zote biashara ambayo ni mbovu ama siku zote product ambayo ni mbovu, ambayo ni ina madhara, ambayo sio nzuri, ndio product ambayo inatangazwa kwa wingi ama ndio product ambayo inatangazwa kwa nguvu sana. I was shocked to see a certain guy ambaye anatangaza pia matangazo ya mganga. Anakwambia kuna mganga fulani ambaye yeye ukienda kwake utapata tiba fulani na tiba fulani na tiba fulani. I saw one of the team strong pia mwanamke fulani, msichana ambaye anatoka Saudi Arabia as well, pia naye yuko kwenye TikTok, yuko busy, very busy online, anatangaza biashara ya mganga na kuambia watu kwamba yeye tayari Hapo alipo mabosi wake kwa ile nyumba wanampenda sana kwa sababu alitumia mganga fulani na fulani na fulani ambaye alimsaidia, ndio maana mpaka leo ya survive kwenye ile nyumba, na mabosi wake anamheshimu na kumpa respect na kumpa pesa wakati mwingine just because anatumia dawa za mganga fulani. Na mwisho wa siku akaweka namba ya simu pale na kusema kwamba kama wewe ni Team Strong na unataka huyu mganga kusaidie, basi piga ino namba ili aweze kukusaidia. My friend, na kutahadhari, ni pesa zako zinatakikana. There's nothing that mganga atakusaidia wewe ili upendwe na Mwarabu, sijui upendwe na wapi wapi. There's nothing like that. Hakuna kitu kama hicho. Do it at your own risk. That's it, I'm telling you. So let's go back at our story that we did yesterday. Yesterday, you remember that we did a story of a guy complaining of a certain hospital ambayo mke wake alikuwa ameenda fanya plastic surgery na mwisho wa siku mke wake akafariki. Hebu tuweze kumsikia huyu mume wa huyu.
Walikuwa nasema maneno ya kifua na already huku kwa tumbo kule alikuwa amemdunga dunga huku, walikuwa wamedunga this size ya this size mali hata chupa inaweza ingia. Choo ilikuwa natoka, hata alikuwa nanuka sana, na choo ilikuwa natokea hiyo mashimo. Nikawauliza, "Where is my wife? Anatoa choo na ananuka." Wakasema ni part of healing. Vile walifanya wakati waliona ako critically ill, wakamwambia ende nyumbani na wakafunga hospitali. Wakati alifika nyumbani alikaa less than 10 minutes, akakuwa mgonjwa sana, tukamrudisha huko, tukakuta already wamefunga, tulikuta tu ma watchman.
So ladies and gentlemen, this is husband to Lucy. Huyu ni mme wa Lucy ambaye alikuwa ameenda fanya surgery ili aweze kuongeza viungo vyake vya mwili ama kujirembesha zaidi ya ule uzuri zaidi yake aliyokuwa nao. She's a beautiful lady, lakini mpaka utashangaa ni kitu gani ambacho kilimuinsist yeye aende kwa ile hospitali ambayo sasa hivi tunavyoongea imefungwa baada ya kwamba yeye ashafariki. Kwa sababu gani alifariki? Baada ya kwamba amefanywa masurgeries, na alipofanywa masurgeries aliporudi tena mara ya pili ili kwenda complain ya kwamba yuona kama vitu fulani havimwendei sawa kwa mwili wake, madaktari ambao walimfanyia hiyo surgery walimpa moyo kwa kumwambia kwamba it's part of healing, yani hiyo ndio ni kama wapoa, yani ni dalili ya kupoa kwako. Sasa yeye mume wake akalalamika kwamba huyu nasikia harufu fulani inakuja ambayo si harufu ya kawaida, ni kama harufu ya kinyesi, kwa sababu hata kinyesi chenyewe hakitoi kule ambako kuna stahili kutoka kinyesi kwa ujumla, kwa sababu ametobolewa tundu ambayo itakuwa inatoa kinyesi, yani vitu vya maajabu maajabu. I do say that ukitaka kuwa mrembo zaidi, just maintain the way you are, yani hivyo hivyo ambavyo uliumbwa na Mwenyezi Mungu, hivyo hivyo ndio ukijikubali venye uko ndio utazidi kuwa mrembo. Lakini masuala ya kutumia madawa ama masindano ama kwenda fanywa masurgeries, kufanya ma artificial things, my friend, zitazidi kukuharibu these things. How many ladies ambao tumewaona ambao wameinvolve kutoka wako within na baadaye wakajikubali vile ambavyo wako, lakini mwisho wa siku akaja akapata maumbile mengine tofauti kabisa, mpaka kila mtu akawa akiona ni mashallah mashallah mashallah, watu wote ambao kwa wanadharau hapo before. So ladies, hizi cases za ladies, mimi I just want to say, ladies, love yourself, love yourself the way God created you, vile vile ambavyo Mwenyezi Mungu alikuumba, jipende vile vile ambavyo ulizaliwa, kwa sababu you never know, unaweza sema unataka kujichange. Nilipata, there's a story ambayo ili trend last time ambapo mzungu alipata msichana kutoka Coast, na alipopata huyu msichana kutoka Coast alikuwa yampenda kwa sababu muonekano wako vile ambavyo ulikuwa, na kwa sababu mzungu alikuwa amemaliza siku zake za holiday, ilibidi aende zake nyumbani kwao, that is it was Italy. Mzungu akaenda zake Italy na akawa anamtumia huyu msichana pesa za maintenance yake, anamwambia you just keep on na kutumia hizi kwa sababu ya survival yako na familia yako, but after certain period of time nikishamaliza nikiwa na vacation I'll come back there ili tuweze kuorganize mambo ya harusi, mambo ya wedding, that is, yani ni kuoe rasmi ili nikuchukue nirudi na wewe Italy tuweze kuishi. Cha kushangaza ni kwamba huyu msichana alipokuwa akitumiwa pesa mara kwa mara, alikuwa yuona ile pesa ni nyingi, na wale marafiki zake wakawa wanamuadvise ya kwamba ni bora ajiguseguse, wenyewe wanasema hivyo ya kwamba jirembeshe zaidi, ndio ile akija apate umekuwa chuma zaidi ya vile ambavyo alikuacha, ndio akupende zaidi, kwa sababu ukienda hivi na akikuchukua kule kwa familia yake, labda familia yako wewe ya familia ya huyo mzungu itakukataa kwa sababu labda wewe ni mweusi sana, ama labda wewe una maalama mavidonda.
Sana au unakaa shaggy. So touch yourself, kwa sababu anakutumia pesa, akija akikupata uko chini, yani haujielewi, yani uko hivi hivi, atakuuliza ile pesa nilikuwa nakutumia ulikuwa fanya nini? Na mimi nilikuwa nakutumia ile pesa ili ujishikeshike, yani ili ujirembeshe zaidi, nije nikupate wewe umekuwa modern, yani umekuwa modern, yani ni wa kisasa, sio kama vile zamani nilivyokupata. Cha kushangaza ni kwamba huyu msichana alianza kutumia madawa na kujirembesha, kuchukua ma lotions ili akuwe mweupe, atoe ngozi, akaenda akafanya sijui ni sajari ya, alikuwa na vidonda ambavyo vinakaa makosho makosho, yani maalama alama vile, yani vidonda, na akaenda akajibidisha sana ili ajisafishe kutumia madawa ya kienyeji hayo na madawa ya hospitali, na kiukweli kabisa alikuwa vizuri kabisa. Na ile siku ambayo mzungu alirudi akammiliki vizuri, akamlaki vizuri kutoka airport, na mzungu alipofika kwa nyumba ili wako pamoja, kulingana na ile story ambayo inaenda, huyu mzungu alikuja akamkataa huyu msichana kwa sababu alikuja akamwona amegeuka na sivyo ambavyo alitarajia. Wakati familia yake ilionyeshwa ile picha ya mtu mweusi, na yule mzungu akaambia familia yake kwamba when I go back to Africa, that is Kenya, nitaenda nitamua huyu msichana. So wale familia huyu msichana, familia huyu jamaa kutoka Europe walikuwa wanatazamia ya kwamba watakuleta mtu ambaye anakaa hivi na hivi na hivi. So mzungu alipokuja mpata huyu msichana amegeuka, yani si yule ambaye alikuwa amemwacha. Mzungu kiukweli aliboeka kwa sababu alikuwa anataka mtu mwenye asili ya Kiafrika. Yani yeye ndoto yake ilikuwa ni kuoa mtu mwenye asili ya Kiafrika kutoka huko kijijini, si kutoka mjini, ama sio wale ambao wamejipodoa, sio wale ambao wanajua zaidi. So you can see that is something that, yani ni kitu ambacho ni funzo fulani ambao watu wanafaa wachukue in a way that wewe sasa ukipata boyfriend na akikupenda vile ambavyo uko, it doesn't mean ya kwamba lazima ujirembeshe zaidi ama ufanye massage zaidi, ufanye matako sijui yawe makubwa, sijui mahips yawe makubwa ili azidi kukupenda. Si ujipende wewe mwenyewe mwanzo basi. Charity begins at home, we always say like that. Wewe jipende wewe mwenyewe mwanzo, believe on yourself. Kama amekupenda wewe mpende venye vile vile ambavyo yuko, na kama umeona hakutaki, anataka watu wa matako, mwacha atembee ende kwa watu wa matako. Wapo wengine ambao wanataka watu ambao wako vile vile ambavyo wameumbwa na Mwenyezi Mungu. So don't force yourself to be so much beautiful just because you saw your friends there wana vitu fulani ambavyo hauna na wanalazimisha kwamba uwe navyo. Mwisho wa siku haitakuwa vizuri. Na certain product ambazo zinatangazwa mtandaoni, si kila product ambayo unalazimishwa ununue. There are some product ambazo zinatangazwa zitakudhuru mwenyewe na mwisho wa siku wewe ndio utaumia. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like and share this video.